Neno la Mungu linatuonyesha wazi kwamba wakati mwingine huwa kuna makusanyiko au wanaokusanyika kwa ajili yetu au kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amina. Kabisa. Amen. Amina.
Lakini endapo wewe ni mwombaji au endapo utaomba sawasawa katika jina la Yesu Kristo, hakika utawashinda.
Amen. Amina. Yes. Kabisa.
Nabii Isaya alikuwa ni mwombaji mzuri sana.
Amen.
Alikuwa ni nabii aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa waliokuwa wamefungwa, kwa ajili ya kuokoa waliokuwa mateka.
Amen. Amina. Amen.
Lakini baada ya kutumwa, walikuwepo watu ambao hawakupenda kazi aliyokuwa anaifanya.
Amen. Amina.
Wakaona kwamba mtu huyu amekuja kwa ajili ya kuharibu kazi zetu.
Amen. Amina. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Wakaitana, wakakusanyika, wakaweka vikao na kujadili ni namna gani watakavyoweza kumzuia Isaya asiendelee kufanya huduma.
Yes. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na miongoni mwa maadui zake walikuwepo wakina mfalme Uzia.
Kabisa. Amen.
Ndio maana Isaya pale mbele atakwambia siku aliyokufa mfalme Uzia alimuona Bwana.
Kabisa. Amen. Ndio. Kabisa.
Sasa Yesu anamtokea ambaye ni Mungu wa mbinguni, anamwambia nabii Isaya, usiogope, yoyote atakayekusanyika kwa ajili yako, lakini si kwa shauri langu, si kwa shauri langu, wataanguka kwa ajili yako.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Kabisa.
Kumbe kuna watu ambao wanakusanyika, lakini si kwa shauri la Mungu, si kwa mpango wa Mungu.
Amen. Amina. Kabisa. Amen.
Kuna watu wanakutana kwa ajili ya mipango ya wao wenyewe, ya mipango ya miungu yao na mashetani wanayoyatumikia.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Lengo lao wanaokusanyana ni kwa ajili ya kuhakikisha spidi yako ya mafanikio inaishia njiani, spidi yako ya maendeleo inakwama, kazi yako unayoifanya inaishia njiani.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Kabisa. Ndio. Amen.
Lakini Mungu ambaye ni Yesu Kristo anasema yoyote atakayekusanyika kwa ajili yako ataanguka mbele yako.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Manake kama si kwa mpango wa Mungu, elewa kwamba yoyote anayepanga mabaya na kukusanyika kwa ajili yako, siku ya kuanguka imefika.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Siku ya anguko ni leo.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Sema ameni mpaka adui yako asikie.
Amina.
Anasema tazama, nimemuumba mhunzi ambaye anafukuta moto na makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Ndio. Amen. Kabisa. Ndio. Amina.
Kumbe kwa ajili ya mwanadamu mmoja kuna mhunzi ameumbwa.
Amen.
Hapo ulipo kuna jeshi la malaika ambalo unatembea nalo, linafukuta moto kila wakati na linatoa makaa na silaha nyingi limevaa.
Yupo. Amen. Kabisa. Amen. Kabisa. Ndio.
Hiyo yote ni kwa ajili yako.
Amen.
Kinachotakiwa wewe muombaji, ujiamini.
Amina. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Ukijua kwamba una jeshi au una muhunzi unayetembea naye anafukuta moto, manake saa yoyote unajua ukikanyaga mahali huko moto unatoka kwa ajili yako, yako makaa yanatoka kwa ajili yako.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ziko silaha ambazo zimekuzingira kila pande, hata kama wamekusanyana wakapanga ajali mbele yako, huko moto utasambaratisha hiyo roho ya ajali, huko moto utateketeza mapepo watakayokutumia.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Yesu anaendelea kusema, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Yes. Amen. Amen.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa.
Amen. Kabisa. Amen. Amina. Kabisa. Amen.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana.
Ndio. Amen. Kabisa.
Asema Kwa hiyo hata ulimi ambao unainuka kukuhukumu kuwa wewe ni mkosa utahukumiwa.
Bwana. Amen. Ni kweli.
Ndio maana mara nyingi haitakiwi ushindane na watu kupitia maneno.
Yes. Kabisa.
Haitakiwi ubishane na watu kupimana nao nguvu.
Amen. Kabisa.
Maadamu Wanaongea na neno liko wazi kwamba ulimi wowote unaoinuka kukuhukumu, iwe kwa jema, iwe kwa baya, hata kama ni ukweli, wanakuhukumu kwa jambo la ukweli, si kazi yao kuhukumu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amen.
Sema amina.
Kabisa. Amina.
Maandiko haya yanawahusu wao.
Kabisa.
Kama kuna ulimi unaokunenea laana, na wenyewe utapata laana.
Amen. Ndio.
Kama kuna ulimi unakunenea magonjwa, na wenyewe utapata magonjwa.
Ndio. Amina.
Kama kuna ulimi unaokunenea kuharibikiwa, na wenyewe utaharibikiwa.
Ndio. Amina.
Yaani yoyote anayekunenea mabaya, na yeye mabaya yatamgeuka na yatampata katika jina la Yesu.
Ayayaya. Ndio. Amina. Amina.
Sema ameni mpaka adui asikie.
Amina.
Yesu anasema nimemuumba muharibu ili apate kuharibu.
Yes. Amina.
Leo tunataka kuharibu mipango yao.
Ni leo leo.
Tunataka kuharibu connection zao.
Ndio.
Tunataka kuharibu vikao vyao.
Ndio.
Kama wamekaa vikao kwamba umalize vibaya mwezi huu, watamaliza vibaya wao.
Ndio. Ndio. Ayayaya.
Kama wamekaa vikao ya kwamba wanaitaka damu yako ili wakajaze kwenye benki zao kule kuzimu, damu yao ndio itamwagika.
Ndio. Amina. Yes. Amen. Aya. Ndio.
Nasema ya kwao ndio itamwagika.
Amina.
Hakuna ajali itakayokupata, bali zitawapata wao.
Yes. Yes.
Wanaoiwinda nyama yako watakula nyama zao wenyewe.
Ayayayayayayayaya, ruka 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 ruka. Hebu chapa chapa chapa. Ndio.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa.
Yoyote. Amina.
Nasema kuna silaha zimefanyika, wengine wamechimbia hirizi ardhini, wanakutafuta wewe, haziwezi kufanikiwa.
Zipo. Amina. Kabisa. Amina.
Kama wameziweka chumbani kwako, hazitafanikiwa.
Popote. Ayayaya.
Yaani popote walipozitega, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye usafiri wako, popote pale, leo zinaharibiwa na hazitafanikiwa katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Ayaya. Ayayaya. Ayaya. Ayayayayayayayaya.
Piga makofi na vigelegele.
Yes. Amina.
Piga tena makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Wanapotaka kukusanyana, kukusanyika ili kukuteka au kukuumiza, ni lazima watafute asili ya nguvu zao.
Eh. Ndio. Ni kweli.
Samsoni aliyekuwa ana asili ya nguvu kutoka kwa Mungu toka utoto wake ya kunyoa nywele, Wafilisti walipigana naye wakamshindwa.
Eh. Ndio. Kabisa. Amen.
Wafilisti walitafuta kumwangamiza, hawakuweza, lakini wakatengeneza adui ambaye ni wa nyumbani mwake aliyekuwa anaitwa Delila.
Eh. Ni kweli. Hapo. Ni kweli. Kabisa.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Na Delila huyu hakuweza kumwangamiza Samsoni, pamoja na kwamba alikuwa anakaa naye nyumbani, alikuwa anakula naye, alikuwa analala naye kitanda kimoja, mpaka alipofanikiwa kutafuta asili ya nguvu zake.
Amen. Ndio. Amen. Ni kweli. Kabisa. Amen. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Hata wewe hivi leo kuna wachawi wakija nyumbani kwako, mambo yao yanafeli.
Amen. Kabisa.
Wakijaribu kuweka mitego, mitego yao inanasa.
Ndio. Kabisa.
Wakijaribu kuleta maangamizo, maangamizo hayafanikiwi.
Eh. Amina.
Wanakusanyana na kukaa vikao, wameshakuandalia mtu kama Delila, watafute asili ya nguvu zao.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina. Na watakapofanikiwa ndio watakuumiza kama walivyomuumiza Samsoni.
Amina. Ndio. Amina.
Lakini mimi na uhakika hata wazitafute asili ya nguvu zako, watakutana na Yesu, watakutana na Bwana, watakutana na jeshi ambalo litashughulika nao.
Ndio. Ndio. Ayaya. Ayaya. Amina. Ndio.